Mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club umetamatika pale Lake Tanganyika na Simba ameondoka kuwa mbabe kwa goli 3-0. Yani Mashujaa kama wenyeji hawajaambulia chochote. Nipo na Tunda na nipo na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimetokea dakika zote 90. Mko vizuri?
Tuko poa kabisa, tena poa kabisa. Yaani 100%. Yaani tuko vizuri mashabiki wa Simba.
Jana tulikuwa tunaongelea alama mbili. Leo ndio zimethibitika kwamba kweli Young Africans anawazidi alama mbili mara baada ya michezo kulingana sawa sawa. Michezo iliyobaki ni michezo 7. Unaiona wapi Simba? Unaona wapi Young Africans kwenye mbio za ubingwa?
Haikuwa mechi rahisi. Kwanza niwapongeze benchi langu la ufundi pamoja na wachezaji. Wamefanya kazi nzuri sana ili kutafuta alama tatu na kupata matokeo mazuri. Jamani, nataka tu niwaambie kwamba Young Africans tunawapumulia. Yaani tuna mechi 7 zilizobakia kwa Simba ni mechi nyepesi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, tunasema hivi, tutashinda zote kwa sababu Mungu ametuonyeshia njia kwamba jamani, kama kombe mnalitaka basi mimi ni pambaneni na mimi nitawapambania. Kwa leo tumeonyesha kwamba sisi ni wakina nani. Nadhani mwenyewe umeona benchi la ufundi, kocha Steven Barker, kikosi alichokipanga, wachezaji walivyojituma, kazi nzuri imefanyika. Pongezi, congratulations nyingi ziende kwa wachezaji wetu wa Simba kwa sababu wamejituma. Haikuwa kazi rahisi kupambana na Wanakigoma pale. Mashujaa hawajawahi kutupa mechi nyepesi hata siku moja. Kila mechi tunaokutana nao ni nyasi zinachimbika, jasho, nguo kuchanika. Lakini leo tumeonyesha kwamba tuko vizuri. Simba ya mwaka jana, ya mwaka juzi sio Simba hii ya leo. Simba imebadilika. Dirisha dogo la usajili limefanya kazi kubwa sana. Limeongeza kitu kizuri sana kwenye kikosi cha Simba.
Tumemshuhudia Clatous Chota Chama, nitaanzia kwako. Clatous Chota Chama, kwa upande wako amekuwa nyota wa mchezo mara 4 mfululizo kwenye michezo 4 mfululizo. Kwa upande wako Clatous Chota Chama, unamuona wapi katika msimu huu wa 2025 2026?
Chama kusema kweli amethibitisha kwanza ukubwa wake. Ni watu wengi wamekaa wanamfananisha na mtoto mdogo kule upande wa pili.
Gani?
Sitaki kumpa airtime, ila Chama amethibitisha ubora wake. Asipokuwa tena MVP, mimi sidhani kama kuna mwingine atakuwa MVP. Chama ni mtu ambaye amesaidia sana timu yetu, ameimprove fitness ya wenzake, yani vile anawapa yani morali wachezaji wenzake. Yeah, ndio maana anazidi kufanya makubwa.
Lakini Clatous Chota Chama alitokea Singida Black Stars kuja kujiunga na Simba katika nusu ya msimu. Namna magoli yake anavyoyafunga. Leo tumeona goli wenyewe wanaita goli la kideo, wengine wanasema magoli yenye mvuto. Kwa upande wako leo napo ni goli lingine lenye mvuto. Kona goli. Clatous Chota Chama nini anakitaka?
Puskas. Puskas.
Nini? Mimi mwenyewe sijui.
Anataka hiyo tuzo ya magoli bora duniani, Puskas, ya.
Duniani?
Ya FIFA.
Ndio ndo anaitaka Chama.
Ya, anaitaka.
Mimi nikajua tu ni anataka tu goli bora Afrika duniani.
Yaani yule anataka goli bora duniani Chama. Sababu yani ni mara chache sana tunaona magoli kama yale ambayo amefunga leo Chama. Kona goli aisee. Mara mwisho mimi nilimuona Ismail Mhesa aliwafunga watani. Yeah. Yeah. Kwa hiyo tumpe Chama hongera zake kwa kweli. Sio rahisi, sio kila mtu anaweza kufunga magoli ambayo anafunga pale. Yeah.
Dakika 90 kwa Simba goli 3. Lakini Mashujaa wamewapa mchezo tight ama wamewapa mchezo tafu kwa upande wako leo ukitazama mchezo?
Mchezo kusema kweli ulikuwa mgumu na tukili Mashujaa mara zote tunapoenda kwao wanatupaga mchezo mgumu sana. Si kila siku. Nadhani msimu uliopita tulipata goli moja na nilikuwa dakika za 98, dakika za jioni kabisa. Ila leo tunashukuru Mungu kikosi kimezidi kuimarika, wachezaji waliokuja dirisha dogo wamezidi kuimprove kiwango chetu, tumepata magoli 3. Ila Mashujaa sio wepesi. Yeah.
Unaiona wapi Simba sasa kwenye mbio za ubingwa?
Bado yani hapa ndo tumefufuka zaidi, mtani anavyozidi kupoteza na tumezidi kufufuka sisi. Yeah. Kwa bado matumaini hapo ya ubingwa. Ukiangalia mtani wetu ana mechi hapo kama na Azam, TRA bado hajaenda Kigoma tena, bado hajaenda Mbweni kule kwa JKT. Kwa hiyo sisi bado tunapumua vizuri sana.
Una matumaini Sawa, tuambie kwa Tunda.
Sana.
Tunda, kwa upande wako Clatous Chota Chama ulikuwa ukimzungumzia mara kadha. Kwa upande wako leo alichokifanya kwenye dakika 90 kuondoka nyota wa mchezo, nini unakiona kwake?
Kwa Kwa kweli Chama anazidi kuonyesha ukubwa wake. Ana maji na mafuta vimeanza kujitenga. Ni kama alivyosema hapa Naima kwamba tusimfananishe na mtu na watu ambao wanapenda yani kila mchezaji anayekuja kwenye upande wa pili anapenda kufananishwa na Chama. Lakini Chama anapenda kujifanya yeye ni wa kipekee yake. Magoli anayofunga Chama ni ya kidesign, anafungwa Ulaya, sio hapa Tanzania. Yaani akifungwa Tanzania ni mara chache sana, tena sana. Kwa hiyo nataka tu nikuambie kwamba Chama anavyozidi, huu ni mwaka wa Chama. Chama alicheza Singida, Chama alicheza Young Africa, lakini Chama alizaliwa kwa ajili ya Simba. Alizaliwa kwa ajili ya Simba kuja kuwapa burudani mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa kile anachokifanya Chama ni kuonyesha kwamba mimi naweza kufanya kile ambacho wenzangu walikishindwa. Kwa hiyo nitaka tu nimwambie Chama bado hadi yake ya kuendelea kuwapatia. Leo kapata magoli mangapi? Mawili. Hivi toka juzi ndio kwanza mimba inakuwa kuwa. Yaani jinsi anavyozidi kuchukua hizi tuzo ndio jinsi na mimba ya Chama inazidi kukua. Yaani bado mwendelezo ni ule ule. Chama endelee kufanya vizuri, aendelee kutupa burudani mashabiki wa Simba Sport Club kwa sababu tunamuombea awe salama, tunamuombea mke na afya njema kwa sababu tunajua ndio tegemeo letu. Afrika Mashariki anachokifanya hapa ni kwamba ile goli alilofunga tarehe 3 mwezi wa 5 pale nani Samio, anataka kuambia dunia kwamba huu ni mwendelezo wangu, naweza kufunga zaidi ya hayo na naweza nikafanya mechi nzuri na nikafunga magoli makali zaidi ya ile pale. Kwa anataka kuonyesha dunia kwamba mimi ni Chama. This is Chama, yuko Simba kwa ajili ya kufanya vitu vizuri.
Selemani Mwalimu naye pia anaingia kambani kuingia katika dakika za kipindi cha pili, lakini bado anaonyesha kwamba mimi ni striker na ana uwezo wa kufunga. Kwa upande wako Selemani Mwalimu, unamtabiria nini katika msimu huu?
Selemani Mwalimu ni striker mzuri, ni mtu ambaye kila striker ana makosa madogo madogo, lakini Selemani Mwalimu namuona pia anaenda kuwa ni vinyang'anyiro vya kuchukua goli kwa kuchukua mchezaji bora. Namwambia tu kwamba atulize akili akiwa pale kwenye ndani ya poni box, kwa sababu unapoandaliwa mpira punguza yale mawenge. Yaani Selemani Mwalimu ni striker mzuri tu atakapotuliza akili yake. Akiona pale nimekalishwa namba 9 kwa ajili ya kufunga. Akifanya tu akilifanyia kazi, basi anaenda kuwa striker mzuri. Akifanya masiara na akiwa haelewi anachokifanya uwanjani, hawezi akawa striker mzuri, lakini akituliza akili anaweza akawa mfungaji bora.
Kipindi cha pili kilikuwa ni kigumu kwa maana Simba alikuwa ishatangulia goli moja, lakini Mashujaa nao walikuwa wanaonyesha mpira mzuri na wanaonyesha hali ya kusawazisha. Pengine Simba ilikuwa bora kwa namna gani katika kipindi cha pili ambacho wamefunga magoli mengi kuliko kipindi cha kwanza ambacho Simba alikuwa bora zaidi?
Ni kama tu Mashujaa walitaka kuleta mazoea na Simba, si umenielewa? Kwa sababu Simba ya kipindi cha kwanza ndio ya kipindi cha pili. Waliwaachia tu kidogo wacheze alafu waone. Yaani kama vile Simba waliwadipu, lakini nao wachezaji wa Simba wakaona jinsi tunavyoendelea kuwadipu hawa watakuja kweli. Wana mchezaji mmoja anaitwa Mgunda, sio anamuita nani?
Mgunda.
Mgunda, anaitwa Mgunda. Ni mchezaji mzuri sana na alikuwa anatudipu, na kweli sio kutudipu, alikuwa anataka kufanya kweli, mitambo yake ilikuwa tayari ameshaiseti. Lakini Simba akaona hawa hapana, mbona anataka kutuzoea? Lakini Simba inacheza mpira mzuri sana. Kipindi cha kwanza, kipindi kizuri, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili Simba imesambaza mpira mzuri, lakini vile vile kama nilivyosema mwanzo, Simba na Mashujaa haijawahi kuwa mechi rahisi. Na ili nataka niliweke wazi, sisi mashabiki wa Simba na timu yetu jopo ya Simba Sport Club pamoja na wachezaji, sisi Simba tukicheza na timu yoyote, kwa nini tunapenda kuwekewa dawa? Yaani wapinzani wetu wanapenda kuwekewa dau refu. Kwa nini ni sisi tu? Kwa nini sio upande mwingine? Umenielewa? Na sisi tunataka waekee hiyo milioni 100 waliowekea Mashujaa ilikuwa ni ndogo, wangetakiwa tuongeze 2 kwa sababu sisi tunataka timu zenye ushindani. Umenielewa? Na wachezaji wetu wanajua hawa wamewekewa hela, acheni tupambane kama timu, tucheze kama timu. Ndio Simba ilivyo. Yaani ukiwawekea pesa ni kama umewakuna kichwani. Yaani kama alikuwa na chunusi basi umeenda kumtumbua.
Vedadis Masinde amepata nafasi pia kwenye mchezo huu na amecheza pacha pale na Ismail Toule. Bado anazidi kuonyesha ubora ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tuisemee nini Simba katika upana wa kikosi?
Naomba kwanza nimpigie makofi kidogo kwa sababu kafanya kazi nzuri, fantastic kabisa. Nimwangalia kwenye mechi ya Prison, ni mechi yake ya kwanza alicheza kuanzia dakika 1 mpaka 90. Nikamsoma, ni beki mzuri, beki ametuliza akili. Mtoto ana miaka 15 lakini anafanya kitu ambacho Rushine Derek kwamba ameiga kutoka kwa kaka yake, ameiga kutoka kwa Ture. Alikuwa anakaa nje kwa muda mrefu lakini alikuwa anachukua mafunzo kutoka kwa kaka zake. Jamani, amefanya kazi nzuri sana tena sana.
Kijana mdogo ana perform vizuri uwanjani, anafanya kazi nzuri. Nataka tu nimwambie Vedatus atulize akili yake. Akituliza akili anakuwa beki bora na ni beki ambaye tunamtegemea kwa ajili ya timu yetu ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars inahitaji mabeki kama wale wenye akili, wenye kutumia akili, sio nguvu. Amefanya kazi nzuri sana, nimpongeze. Kijana yuko vizuri. Steven Barker anacheza na vijana, anatumia vijana vizuri na kweli wanapambana. Yaani kwa kweli Simba ananifurahisha.
Mbio za ubingwa tulikuwa tumeshaziongelea, lakini kwa kumalizia malizia tu, mashabiki wa Simba nini ambacho unawaambia kwa hivi sasa?
Mashabiki wa Simba jamani, niwaambieni tu wasikate tamaa. Pointi 2 zilikuwa ni 5, 2. Watani wetu walijua leo tunaenda kupoteza hii mechi, lakini hatujapoteza. Mashabiki wa Simba tuendelee kuwasapoti wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi wetu. Tusirudi nyuma. Kama tumeamua kukaza mkanda, basi tukaze mkanda tusonge mbele. Kama tumeamua kufunga kanga kibindoni, basi mashabiki wa Simba letu liwe mmoja tu, kuhakikisha kwamba mbio za ubingwa tunaenda kuchukua ubingwa, kombe lirudi Msimbazi. 2025 kwenda na 2026 kombe linatakiwa lije pale Msimbazi. Tunatakiwa tukaze mwendo. Lakini yote kwa yote, nataka tunawaambie mashabiki wa Simba ambao wako hapa Dar es Salaam, kesho tuna mechi yetu pale watani, tuna mechi ya Kariakoo Yanga Princess na Simba Princess ambao inaenda kupigwa pale saa 12 kamili pale Chamazi. Mashabiki wa Simba tuende tukasupport madada zetu, tukasupport wachezaji wetu, twendeni tukaunge mkono. Pointi tatu ni muhimu kwa sababu tunautaka ubingwa kwa wanaume, tunataka ubingwa kwa madada zetu. Kwa hiyo Simba Princess atakuwa uwanjani, anatupa karata yake kwa maasibu wetu, maadui yetu. Hichi ni kisasi. Kama tumeshindwa kulipa kisasi kwa kina kaka, tutaenda kulipa kisasi kwa kina dada. Ni pale Chamazi tukutane muda saa 12 kamili. Tutakuwa live.
Neno la mwisho pia kuelekea kwenye mchezo huu
Tukawasupport tu ndugu zetu. Pia Jumapili tujitokeze kwa wingi hapo KMC Stadium kuisupport timu yetu katika mchezo wa FA CRDB Federation Cup dhidi ya TRA. So mchezo mwepesi, utakuwa mchezo mgumu, lakini naamini wachezaji wetu watakuwa wamejipanga. Pia tumpongeze pia goalkeeper yetu jamani. Mbona save ya mwisho alifanya? Ni clean sheet ya 11 sasa hivi anafikisha katika mechi zake ambazo amecheza. Kwa hiyo sio jambo rahisi kwa muda ambao amekuja, alivyozoea nchi yetu, ligi yetu, kupata clean sheet 11 sio jambo jepesi. Pia pongezi kwake Jibrila Kasari.
kwa Simba Queen
Kwa Simba Queens wapambane, kina Feti Densa tunaaminia, kina Corazon na wote pale tunaaminia, wakatupe mchezo mzuri na tuweze kupata alama tatu, tuendelee kukaa pale juu kileleni, tuchukue ubingwa wetu mapema wanawake.
mbele ya Yanga Princess itakuwa rahisi?
Ya, itakuwa rahisi sababu pia nadhani mechi ya mwanzo tuliwafunga. Kwa hiyo itakuwa tena marudia yale yale tu.
Kwako una wasiwasi na Simba Queens?
Sina wasiwasi na kikosi chetu cha Simba Queens.
Shukrani sana.
Asante.